Moja ya story ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho kinaendelea kwenye akaunti mbili za wasanii ambao walikuwa wanamilikiwa na ALIKIBA chini ya rekodi lebo yake ya Kings Music, ambao tulifahamishwa kwamba wasanii hao wameweza kuhama kwenye rekodi lebo hiyo, ambao ni Cheed pamoja na Killy. Moja ya wasanii ambao watu wengi walikuwa na maswali mengi kujiuliza kwamba wanatoka pale kwa ALIKIBA wapi ambapo wataenda, na tuliambiwa kwamba baadhi ya watu walikuwa wakizungumzia kwamba wasanii hao kuna management mpya ambayo imejitokeza kutaka kuwadhamini, kuwasimamia, na maswali mengi yakawa kwamba rekodi lebo gani ambayo itawachukua hapa Tanzania, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba rekodi lebo ambazo ni kubwa zinaweza kumsimamia msanii, kumpeleka kimataifa na muziki wake ukawa wenye faida kwenye maisha yake ni tatu tu ambazo ni WCB, Konde Boy ambaye ni Konde Gang na Kings Music ambayo anamiliki ALIKIBA. Lakini kama wametoka kwa ALIKIBA, nani ambaye hataweza kuwasimamia? Maswali hayo tulikuwa tujapata majibu, na siku ya leo nadhani itakuwa na baadhi ya nusu ya majibu ya maswali yale yote ambayo tulikuwa tunajiuliza kwamba watakuwa wameenda kwenye rekodi lebo gani. Baadhi ya watu walisema kwamba wameenda kwa Harmonize, lakini kuna wapo ambao hatukuamini na bado hatuamini hadi leo kwamba wasanii hao watakuwa wameenda kwa Harmonize, jambo ambalo hata mimi hadi sasa hivi sijapata uhakika wowote. Lakini hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii nadhani kitakuwa ni moja ya sababu ambayo mimi itanifanya kuanza kukubali yale maneno ambayo watu walikuwa wakizungumzia. Siku ya juzi Harmonize aliachia nyimbo yake ya Jeshi, nyimbo yake mpya, na nyimbo ambayo hadi sasa hivi inafanya vizuri, inashika trend namba 1 kule YouTube, na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwa kile ambacho amekiimba na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi watu wamejaribu kuhama kwenye ile story ya nyimbo ya Harmonize, wamehamia kwenye ili ambalo watu wamepata mshangao kutokana na posti ambazo wameposti wasanii hao kati ya Cheed pamoja na Killy ambao walikuwa kwenye record label ya ALIKIBA ya Kings Music, na waliweza kuachia kazi baadhi pale na zilifika kwa watu wakazipokea vizuri, na tukaamini kabisa kwamba sasa ALIKIBA anaingia kwenye game ya ushindani na record label yake, kwa sababu ni wasanii ambao wana uwezo, wanakidhi mahitaji, wanaweza kuimba muziki mzuri. Na of course tukizungumzia Cheed, ameachia nyimbo yake ile na Marioo, hadi sasa hivi bado watu wanaijua, wanaisikiliza. Lakini pia kwa upande wa Killy pia aliachia nyimbo yake na ALIKIBA ambaye ni bosi wake, ambayo pia ilifika kwa watu wengi akawa wanaisikiliza na vitu kama hivyo, lakini baadaye wakaweza kuondoka. Sasa kupitia peji yao wote wameweza kuposti nyimbo ya Harmonize, kitu ambacho kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba inakuwaje tena kwamba hawamposti nyimbo ya Konde Boy, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kipindi ambapo walikuwa kwenye record label ya ALIKIBA hawana ushikaji wowote kati ya wao na record label hizi mbili, kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kwamba ukiwa kwa Diamond Platnumz hauna mawasiliano mazuri na upande wa ALIKIBA, lakini pia ukiwa upande wa ALIKIBA hauna mawasiliano na upande wa Diamond, na pia ukiwa upande wa ALIKIBA una mawasiliano mazuri na upande wa Konde Boy, jambo ambalo watu wengi walikuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kutamani kuona wasanii hao wakiwa wanashirikiana, lakini haijawahi kutokea, japo kuna mastori mengi ambayo hushawahi kusikia hapa juzi juzi kuhusiana na kile kikao ambacho walialikwa kati ya Diamond, Harmonize pamoja na ALIKIBA kule Dodoma kuenda kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, wakaweza kukaa meza moja, na upande wa Rais Magufuli akasema kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kuwasimamisha ama kuwakalisha sehemu moja wasanii wote ambao wana bifu zao binafsi. So tunaamini kabisa kwamba ile ndo siku ya kwanza ambayo iliwakutanisha watu hao watatu ambao wana bifu by the way, lakini wao hawataki kuonyesha ile kwa undani kabisa kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini kiujumla ni kwamba hawako sawa, kwa sababu hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja, lakini pia hawajawahi kuonekana wakishirikishana nyimbo kadhaa na kushirikiana kuhusiana na muziki wao. Lakini pia tunaamini kabisa kwamba hizi bifu zipo, lakini wao hawataki kuzionyesha ile rasmi kabisa. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba sasa mbona kama hawa wasanii ambao wamehama kwa ALIKIBA, Cheed na Killy wamehamia kwa Harmonize, jambo ambalo bado hatujapata ufumbuzi.
Lakini pia ukienda kwenye akaunti ya Harmonize pamoja na meneja yake ambaye ni Mjerumani, ama akaunti ya Konde Gang, wamekuwa wakiposti posti mbalimbali, lakini wasanii hao wawili kati ya Cheed na Killy wamekuwa wakionekana kwenye comment mara nyingi sana, jambo ambalo pia linatupa wasiwasi kwamba wale wasanii wawili ambao wamebaki kwenye rekodi lebo hiyo ya Konde Gang, tuliambiwa kwamba kuna wasanii watatu ambao wamesainiwa, lakini pia mmoja tayari ametangazwa ambaye yule ni wa yule ambaye ni yule msanii wa Nigeria, lakini bado wasanii wawili, na hii inatupa wasiwasi kwamba inaweza kuwa wale wawili ambao wapo pale wanatarajiwa kutangazwa muda wowote ni hawa kati ya Cheed pamoja na Killy. Je, wakiwa hawa itakuwaje? Kwa sababu walikuwa chini ya Alikiba lakini wamehama wamekuja kwa Harmonize. Je, kwa upande wa Alikiba ataichukuliaje hii? Lakini pia kwa Harmonize why afanye hivyo? Kwa sababu kuna wasanii wengi ambao anaweza akawa sign, lakini yeye ameamua kuwachukua hao. Ikitokea hivyo itakuwaje? Hayo ndio maswali ambayo mimi na wewe bado hatujapata majibu yake, na tunatamani kuona nini ambacho kitaendelea, kama itakuwa hivyo ama sio hivyo, tutajua hapo hapo. Lakini hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrend.
See, now you change my life. I'm not playing anymore. I see myself in love with you. Allow me to make you my wife. Ti amo, ti amo. I wanna spend all my life with you. Nishatoka kuwa bachelor wote, yapo maisha ya kisela. Hey, yele I wanna make you my wife. Would you be my wife? Oh, everybody sing. I wanna make you my wife. Would you be my wife? Oh, everybody sing. Start sing for me. Start sing for me. Start sing for me. Hey, start sing for me. Wait. Start sing for me. Start sing for me. Everybody sing. Boy, you changed my life. I'm not playing anymore. I see myself in love with you. Allow me to make you my wife. Ti amo, ti amo. I wanna spend my life with you. Nishatoka kuwa bachelor wote, yapo maisha ya kisela yananipara. Nishatoka kuwa bachelor. I wanna make you my wife. Would you be my wife? Oh, everybody sing. Oh, I wanna make you my wife. Would you be my